Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, I'm training you, or I'm raising you, or I'm building you
Rafiki, ninakufundisha katika kukufundisha ukue na kukujenga kwa kusudi moja.
for one purpose. I'm saying it from my heart.
Nazungumza hili kutoka moyoni.
The church is in a mess.
Kanisa lipo katika uharibifu.
People do not know who to believe today.
Watu hawajui wamwamini nani leo.
They don't know. There are too many preachers, so many programs,
Kuna wahubiri wengi sana, vipindi vingi sana,
until people are confused.
na watu wanachanganyikiwa.
I am not in that area. I am not for that area.
Mimi siko katika eneo hilo,
I want to show you by revelation
ila nataka nikuonyeshe kupitia ufunuo
what type of life you need to live.
aina gani ya maisha unatakiwa uishi, na utakapoelewa utabadilika.
And when you understand it, you will change. So my main topic is called growth.
Kwa hiyo fundisho langu linaitwa ukuaji.
What do we need to grow to?
Sasa tunakuwa katika nini?
What is God expecting from us?
Mungu anatarajia nini kutoka kwetu?
Remember, our Father in heaven says he is a man of war.
Kumbuka Baba yetu wa mbinguni anasema yeye ni mtu wa vita.
Open your Bibles. Let's read the scripture so that you may understand.
Tuingie katika maandiko ili uweze kuelewa.
Yeah, if you don't understand it, it becomes difficult.
Kama huelewi inakuwa ni ngumu.
If we are to be like God,
Kama tunataka kuwa kama Mungu,
then what is God looks? How does God look like?
sasa Mungu anafananaje?
Verse 3, Exodus chapter 15 and verse 3.
Kutoka
15 and verse 3
15
and verse 3.
mstari wa 3
It says this: the Lord is a man of war.
anasema Bwana ni mtu wa vita,
The Lord is his name.
Bwana ndilo jina lake.
So the thing that God is looking for
Kwa hiyo vitu ambavyo Mungu anatizama katika maisha yetu
in our lives is to make us warriors,
ni kutufanya sisi kuwa mashujaa,
to war against the devil's war.
kupambana vita na ibilisi.
But if we don't know, we think, oh, God has to just bless me.
Lakini kama hatujui,
God has just to give me what I want.
tutadhani ya kwamba Mungu anataka tu kunipa ninachotaka na ananibariki.
No, that's not the purpose.
Hapana, hilo silo kusudi.
My teachings or my plan for you is to make you grow
Mafundisho yangu na mpango wangu ni kukufanya wewe ukue
and to become like God in the area of warfare.
na uwe kama Mungu katika eneo la vita.
And when you understand this, that is when you can grow from being a baby to carnal and to be spiritual.
Utakapolielewa hilo, na hapo ndipo utakuwa kutoka utoto kwenda kuwa mtu wa mwilini na kuelekea rohoni.
And so as I'm teaching you that this is the plan for you to grow
Ninapokufundisha kwamba huu ndio mpango wa wewe kukua
and to make you a warrior, make you able to fight your battles
na kukufanya wewe kuwa shujaa, kukufanya wewe kuwa na uwezo wa kupambana vita vyako kila siku.
daily. The Bible says the devil will flee
Biblia inasema ibilisi atakimbia
when you become a warrior, when you take your place in the kingdom.
utakapokuwa shujaa, utakapochukua sehemu yako katika ufalme.
Now, what is hindering us?
Sasa nini kinatuzuia?
I said the first thing that is hindering us
Nimesema kitu cha kwanza kinachotuzuia,
is number one, that we don't know who we are.
jambo la kwanza ni kwamba hatujui sisi ni nani.
We say we are born again, but we don't know what life we have.
Tunasema tumezaliwa upya, lakini hatujui kwa nini tumezaliwa upya.
I said, Paul said he cannot live anymore by the law.
Nikasema Paulo amesema hawezi kuishi tena kwa kufuata sheria,
He needs to live for God.
inabidi aishi kwa kumfuata Mungu.
Let's go to Galatians.
Turudi kwa Wagalatia.
Okay, let's go to the book of Galatians, chapter 2 and verse 19.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 19.
Okay, it says this: for I through the law am dead to the law,
Anasema, maana mimi kwa njia ya sheria niliifia sheria,
that I might live unto God.
ili nimwishie Mungu.
Now, what are you living for?
Sasa wewe unaishi kwa ajili ya kitu gani?
I tell you what today the church is living for.
Nakwambia kitu gani ambacho kanisa sasa hivi linaishia, na wewe unaishi kwa ajili vipi?
What are you living for? I give you guarantee. Number one, to have a good life.
Nakwambia kitu cha kwanza, ili uwe na maisha mazuri.
Two, to have good clothing.
Cha pili, kuwa na mavazi mazuri.
Three, to have 1, 2, 3, 4 houses.
Cha tatu, uwe na nyumba mbili tatu,
Nice cars.
uwe na magari mazuri.
You want a good salary.
Unataka mshahara mzuri.
This is all What people are doing right now.
Hiki ndicho ambacho watu wanafanya hivi sasa.
To get a nice husband or a nice wife.
Kuwa na mke mzuri, mume mzuri, kuwa na watoto.
To have children. Is this what God wants you to live for?
Lakini je, hiki ndicho ambacho Mungu anataka uishi nacho?
He said that I might live unto God.
Anasema ili nimwishie Mungu.
This is what the reason.
Hilo ndilo kusudi.
If you're going to live for God, or you're going to live unto God, then all these things what you need, he said, will be provided for you, will be added to you.
Kama utaishi kwa ajili ya Mungu au utamwishia Mungu, basi yote hayo unayohitaji, anasema yatawekwa kwako, yataongezwa kwako.
You don't need to find that.
Sio kitu cha kutafuta.
He says, God says, when you live for me, it is my duty to provide for you.
Anasema utakapoishi kwa ajili yake, basi ni jukumu langu kutoa kwako.
I am your boss.
Mimi ndio bosi wako.
Now, what is the struggle? Where is the struggle?
Matatizo au mapambano na mahangaiko yako wapi?
It is understanding that we have two natures in us.
Ni katika kuelewa kwamba tuna asili mbili ndani yetu.
The first nature is the soulish nature
Asili ya kwanza ni asili ya nafsi
that we have developed.
ambayo tumeijenga, na ndio maana
And that is why with that soulish nature,
kwa hiyo asili ya nafsi
we have all known the lifestyles of men
tunajua mtindo wa maisha ya wanadamu kwa uzoefu, kwa kuangalia, kwa kusikia, kwa kugusa, tumeona
through experience, through looking, to hearing, to touching. We've seen, we know this is how the life is.
na tunajua maisha yako hivi,
And that is why we've come to a place of living like men.
na ndio maana tunafika mahali pa kuishi kama wanadamu.
But because we're still in that carnal state, if we come out from that carnal state to go and to grow into the spiritual state, we will not live like men.
Lakini kwa sababu bado tuko mwilini, tukitoka katika huo mtindo wa mwilini na kukua katika hali ya kiroho, hatutaishi kama wanadamu.
Here is the problem.
Tatizo liko hapa.
Here is the problem.
Tatizo liko hapa.
Hear me carefully.
Nisikilize kwa makini.
Paul says in verse 2, 20, verse 20.
Paulo anasema katika mstari wa pili, mstari wa 20,
Look what it says. I am crucified with Christ.
angalia anavyosema, nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Nevertheless I live, not I, but Christ lives in me.
lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
I am crucified.
Nimesulubiwa.
Now listen, nobody can crucify you,
Sikiliza, hakuna anayeweza kukusulubisha,
but you need to crucify yourself.
lakini wewe unatakiwa ujisulubishe mwenyewe.
That is why Jesus said you need to carry your cross
Ndio maana Yesu alisema unatakiwa ubebe msalaba wako
and follow him.
na umfuate yeye.
Do we carry our cross?
Je, tunabeba misalaba yetu?
The word crucify is to die to this old nature.
Neno ni kusulubishwa, kufa katika mfumo wa zamani,
The lifestyle you lived, you got to die to it.
mtindo uliokuwa unaishi nao, inabidi ufe.
If you don't die to it, you will never grow.
Kama hauwezi kuufia huo, hutaweza kukua.
This is what happened to the children of Israel in the wilderness.
Ndicho kilichotokea kwa wana wa Israeli kule nyikani.
They wanted the lifestyle of Egypt.
Walitaka maisha ya Misri,
They want the food and everything of Egypt.
walitaka chakula na kila kitu cha Misri, walitaka chakula cha Misri, mavazi ya Misri hawakuweza kuyapata kule nyikani.
They want the clothing of Egypt. Clothings. They couldn't get in the wilderness. There was no supermarkets.
Hakukuwa na supermarket, hakuna.
No, God was their provider.
Mungu ndiye alikuwa anawapa, kwa sababu aliitwa Yehova Yire.
He was called Jehovah Jireh. Do you understand me?
Mmenielewa?
When you go through problems because of your old nature,
Unapopita katika matatizo kwa sababu ya asili ya zamani,
what do you need to do?
je, unatakiwa kufanya nini?
You need to crucify it.
Inabidi uusulubishe.
And if you don't crucify it, I'm telling you, you cannot change the spots of a tiger.
Na kama hausurubishi, nakwambia hutaweza kubadilisha madoa ya chui,
You cannot change the stripes of a giraffe.
wala huwezi ukatoa miraba ya twiga, huwezi.
Never. And so today the church have gone into the carnal state
Na kwa hiyo leo tumekwenda katika hali ya kimwili na kuishi kama mwanadamu kwa
and live like men because they are living by the old nature.
sababu wanaishi katika mtindo wao wa zamani.
If you don't want to sacrifice,
Kama hutaki kutoa kusulubisha,
if you don't want to kill that habit,
kama hutaki kuua huo mtindo, hakuna atakayeua kwa ajili yako.
nobody's going to kill it for you. The pastor can pray for you.
Mchungaji anaweza kukuombea, mtume anaweza kukuombea, askofu anaweza kukuombea,
The apostle can pray for you. The bishop can pray for you. All people can lay hands on you.
watu wote wanaweza kuwekea mikono.
Nobody knows what's in your heart
Hakuna anayejua kilichoko moyoni mwako isipokuwa wewe.
except you. So you need to come to God.
Kwa inabidi uje kwa Mungu kama Paulo alivyosema,
Just like Paul says, I'm willing to crucify
niko tayari kusulubiwa.
I'm telling you, if we don't crucify the nature that's in us, we are not ever going to be spiritual Christians.
Nakwambia, kama hatusulubishi asili iliyo ndani yetu, basi hatutakuwa Wakristo wa kiroho.
We can say we are spiritual, but we walk as men.
Tutasema tuko kirohoni, lakini tunatembea kama wanadamu.
So can you see now that nature inside you?
Kwa hiyo unaweza kuona hayo mashine, hiyo asili ndani yako, unapambana nayo au hapana?
You're fighting it or not? We are fighting it.
Ni kwamba unapambana nayo.
Every one of us fights against this nature.
Kila mmoja wetu
It's in us.
anapambana na hii asili iliyo ndani yetu, na kila mtu asili yake ni tofauti.
And everyone's nature is different. Everyone comes out from a different lifestyle.
Kila mtu ametoka katika mtindo tofauti wa maisha.
Everyone comes from a different clan.
Kila mtu anatoka katika ukoo tofauti.
All of us are different.
Tuko tofauti.
So you need to know what was there in your clan that's holding you down.
Kwa hiyo inabidi ujue nini kipo katika ukoo wako ambao unakuzuia.
Today, people can say hallelujah.
Leo watu wanaweza kusema haleluya.
People can say praise the Lord.
Watu wanaweza kusema Bwana asifiwe.
But that nature is still there.
Lakini asili ile bado iko ndani.
Even unbelievers are saying it today.
Hata wasioamini wanasema shalom.
Shalom. You can say all those words.
Unaweza kuyasoma hayo maneno yote.
You can even people who are they're singing Christian songs in the bars.
Hata watu wanaimba nyimbo za dini kwenye baa.
Those songs are not changing people's lives.
Sauti hazibadilishi maisha ya watu.
Those songs.
Nyimbo hizo hapana.
No. What changes you is you deciding to crucify the habits you know that before God isn't right.
Kinachokubadilisha wewe ni wewe kuamua kusulubisha tabia unayojua kwamba mbele za Mungu haiko sawa.
You have to do it.
Inabidi ufanye hivyo.
No one else.
Hakuna mtu mwingine.
The moment you understand that there is another life in you,
Mara utakapoelewa ya kwamba kuna maisha mengine ndani yako, angalia anavyosema.
look what it says here. Let's go to it.
Twende tuangalie
Galatians 2,
Wagalatia 2
okay, verse 20.
mstari wa 20.
I am now crucified with Christ.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai,
Nevertheless I live, yet not I, but Christ lives in me.
wala si mimi tena, bali Kristo ndani yangu.
What did Paul do?
Je, Paulo alifanya nini?
Paul allowed himself to be dead.
Paulo aliruhusu mwenyewe afe.
Why?
Kwa nini?
Because when he received Christ,
Kwa sababu alipompokea Kristo,
he allowed the seed of Christ to grow.
aliruhusu mbegu ya Kristo ikue,
And as it developed in him, he killed the old self.
na ilivyokuwa ndani yake akaua ile hali ya zamani,
It killed the nature of that he had before.
ikaua ile asili aliyokuwa nayo,
He just killed it so that the life of God or the life of Christ could be made manifest.
akaua, ili maisha ya Mungu au maisha ya Kristo yaweze kudhihirishwa.
Now, most of us don't understand this life of Christ,
Sasa wengi wetu hatuelewi maisha haya ya Kristo,
and that is why we live like with the life of men.
na ndio maana tunaishi kama wanadamu, tunatembea kama wanadamu, kwa sababu hatujui kwamba tuna maisha haya, na Ibilisi hataki ujue hilo.
We walk like men because we don't know we have this life, and the devil doesn't want you to know it. First, 2 Corinthians 4:4.
Wakorinto wa pili 4:4.
See what it says, 2 Corinthians chapter 4 and verse 4.
Angalia anavyosema. Wakorinto wa pili 4:4.
It says this: in whom the God of this world blinded the minds of them which believe not.
Anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
So you see what was happening?
Kwa hiyo unaona kitu hicho?
The God of this world, not our Heavenly Father, the God of this world.
Mungu wa dunia hii, sio baba yetu wa mbinguni. Mungu wa dunia hii.
This God will never allow you
Huyu Mungu hawezi kukuruhusu wewe
to rise.
kuinuka.
Now I'm coming back to you, and I want you to understand.
Sasa nimerejea na nataka uelewe.
It says in 2 Corinthians 4 verse 4, he says this, in whom the God of this world has blinded their minds.
Wakorinto wa pili 4:4 anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
See what I'm trying to show you.
Angalia ninachotaka kukuonyesha.
There's a life in you, but there is a God out there, the God of this world.
Kuna maisha ndani yako, lakini kuna Mungu pale. Mungu wa dunia hii jukumu lake ni nini?
What is his duty? Is to blind us so that we don't understand the life of Christ.
Ni kutupofusha ili tusielewe maisha ya Kristo.
And so people say, how can Christ live in me?
Alafu watu wanasema mimi nawezaje,
How can Christ live in me?
Kristo anawezaje kuishi ndani yangu?
It's just like when you first got born again, when people said you got to be born again, how can I go into my mother's womb again?
Ni kama vile ambavyo umezaliwa upya. Watu wanasema inabidi uzaliwe upya. Alafu mtu anasema mimi nitarudije kwa mama yangu tena?
That's the same thing.
Hilo ni kitu kile kile.
How can Christ live in me?
Sasa Kristo anawezaje kuja kuishi ndani yangu?
He can.
Anaweza.
It's up to you to allow yourself to die, to crucify yourself, because you know you have a life inside.
Ni juu yako wewe kuruhusu mwenyewe kufa, kujisurubisha mwenyewe, kwa sababu unajua ya kwamba una maisha ndani yako.
If you don't understand of this new nature that's in you,
Kama huelewi huu mtindo mpya ulioko ndani yako,
if you don't believe that God has given you his nature,
kama huamini ya kwamba Mungu amekupa asili yake,
that he wants it to grow and that you may have life and life more abundantly.
kwamba anataka ikue na kwamba utakuwa na uzima, tena uzima tele.
You see, my problem comes, most of the Christians think that to have abundant life is to have 5 cars, 10 houses, millions of dollars in your bank account.
Tatizo linakuja. Wakristo wengi wanadhani ya kwamba kuwa na uzima tele ni kuwa na magari matano, nyumba 10, madola ya mamilioni yakiwa katika akaunti.
That's not life.
Hayo sio maisha.
Life that God talks about is number one, the life of love.
Maisha ambayo Mungu anazungumzia ni jambo la kwanza, uzima wa upendo au maisha ya upendo, kuishi kama Mungu,
To be like God, to see the needs of the people and to meet their needs.
kuona mahitaji ya watu na kukutana na kutatua mahitaji yao.
That was the life of Christ.
Ndio maisha ya Kristo.
When he saw the need, he met the need.
Alipoona mahitaji aliyatimiza.
Even though he didn't have money, yet he met the need.
Hata kama hakuwa na pesa, lakini bado aliweza kutatua matatizo hayo.
Why? Because he came to set us an example that you and me should follow in it.
Ni kwa sababu alikuja kuweka mfano ya kwamba mimi na wewe lazima tufate, lakini hatutaki.
But we don't want it. We want to live like men.
Tunataka tuishi kama wanadamu.
Even though we can sing the songs of God,
Hata kama tunaweza tukaimba nyimbo za Mungu, tunaweza tukafanya kama Mungu, tukafanya mambo yote kama Mungu, nakwambia inabidi tubadilike.
we can act like God, we can do all things like God. I am telling you, we need to change. Change that mindset of yours, and you'll see what God will do for you.
Badilisha huo mtazamo wako na utaona kitu ambacho Mungu atakufanyia.
Learn to crucify your life.
Hebu jifunze kusulubisha maisha yako.
When you learn to crucify it,
Utakapojifunza kuyasulubisha, nakwambia
I'm telling you, slowly by slowly, the life of God will take eminence in you.
taratibu, au maisha ya Mungu yatachukua nafasi ndani yako.
Christ will grow in you.
Kristo atakuwa ndani yako
Christ will be formed inside you.
na Kristo atafanyika ndani yako.
And until we allow Christ to be formed in us,
Na kabla ya kumruhusu Yesu kufanyika ndani yetu,
the life of man will always have the power over you.
basi maisha ya mwanadamu yatakuwa na nguvu juu yako.
Now, you remember what I said to you?
Kumbuka nijaribu kuambia, kuna uchaguzi.
There's a choice. God made you a free will.
Mungu amefanya utashi kwako, inabidi uchague mwenyewe.
That you should choose yourself. Nobody else should choose you.
Hakuna mwingine wa kukuchagulia.
Say, God, change me.
Unasema Mungu, nibadilishe.
God, here am I.
Mungu, mimi niko hapa,
I want you to change my nature.
ninataka ubadilishe asili yangu.
Nobody can change it except you.
Hakuna awezaye kubadilisha isipokuwa wewe tu.
I want to carry my cross.
Nataka nibebe msalaba wangu.
I want to crucify my bad habits.
Nataka nisulubishe hizi tabia zangu mbaya.
I want, Lord.
Ninataka Bwana.
When you are open to God,
Unajua, unapokuwa wazi kwa Mungu
and when you're hungry to be like God, and you want that life of God to be manifest in you,
na unapokuwa na njaa ya kuwa kama Mungu na unataka hayo maisha ya Mungu yadhihirishwe, utashangaa.
you'll be surprised. God will change you.
Mungu atakubadilisha.
May God help us.
Mungu akusaidie.
May God change our mentalities.
Mungu abadilishe mtazamo wetu,
Because when our mentalities are changed,
kwa sababu tabia zetu zitakapobadilishwa, utaona kila ambacho Mungu atafanya kwa ajili yako kupitia wewe.
you will see what God will do through you. Through you. I'm telling you, we've not seen anything yet.
Nakwambia
We have not seen anything yet.
hatujaona bado.
Why?
Kwa nini?
Because we are living like men,
Kwa sababu tunaishi kama wanadamu,
doing exactly what other people do.
tukifanya kama vile ambavyo watu wengine wanafanya.
We are living in our senses.
Tunaishi kwa hisia zetu,
Our soul reigns.
jinsi nafsi zetu zinavyotawala,
They are governed by the dictates of this world.
zinaongozwa na jinsi ya mwenendo wa dunia,
The appetites that are in this world, we want to be like them.
zile yale matamanio yaliyopo kwa wanadamu na sisi tunayataka.
This is what we are desiring.
Ndicho ambacho tunakitamani,
This is what we level ourselves with the world.
ndicho ambacho tumejiwekea mstari pamoja na ulimwengu.
We got to change.
Inabidi tubadilike.
And when we change, then the world will desire
Tunapobadilika, basi dunia itatamani
we to come and take what we have.
kuja kuchukua kile tulicho nacho.
Today the world is not even, they don't care.
Sasa hivi dunia hata haijali.
They act like us, and we act like them.
Wanafanya kama sisi na sisi tunafanya kama wao.
So there's no distinction.
Kwa hiyo hakuna utofauti.
It's time that God is going to come
Ni wakati ambao Mungu inabidi aje na kuchora mstari na kusema hawa ndio Wakristo wa kweli.
and draw a line and say, these are true Christians. These are sons of God.
Hawa ni wana wa Mungu.
These are living Christ.
Hawa ni Kristo anayeishi.
And when we come to that level,
Takapofika katika mtazamo huo,
I'm telling you, you will not struggle.
nakwambia hutahangaika.
God bless you.
Mungu akubariki.
I'll see you tomorrow.
Nitakuona tena kesho.
Amen.
Amen.